Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika mpaka leo. La pili, natoa pongezi kwa wachezaji wa Yanga Afrika kwa kwenda kuchukua kombe. La pili, napeleka pongezi kwa viongozi wa Yanga Afrika wote. Hili ni pongezi. Alafu pongezi kwa wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga Afrika wote kuwa kitu kimoja mwanzo hadi mwisho. Kama tunagoma tunagoma wote, kama tunacheza tunacheza wote. Hii ndio Yanga tuliyokuwa tunaitaka. Na tunapongezana ligi inavyoanza. Kuna tamko tuliongea, tulisema tunahakikisha Simba achukui kombe lolote mpaka mwisho wa msimu, na hili tumefanikiwa. Tunakuja kwenye mechi ya dabi. Mechi ya dabi, mimi mmoja wapo nilianza kutoa ahadi mapema. Niliwaambia watu, baadhi ya waandishi walikuwepo, kama kuna beki wa Simba watazuia ndani ya dakika 90 Yanga hajapata goli, mimi nitatembea uchi kutoka stesheni mpaka Mbagala. Na klipu zipo, naona jana usiku zimetambaa sana. Na watu wengine wananipigia simu wananiuliza kwa nini uliongea hivyo? Mimi niliongea, niliwaangalia Simba mechi nyingi. Na nikaangalia timu yangu. Nikaona Simba ni wazito mabeki wao. Kama Yanga wataamua kupresi lazima goli litapatikana. Hicho ndicho kitu kilichoenda kutokea ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa. Mimi natoa malalamiko kwa waamuzi. Kuna watu wanawasifia, kuna watu wanani, lakini mimi malalamiko natoa kwa waamuzi. Waamuzi wametoka huko, wamekuja hapa, wamekuja kulipwa hela. Kwa hiyo kwenye ukweli, weka ukweli, waamuzi wametuangusha jana. Kamara ilibidi achukue kadi nyekundu atoke nje. Fair mpira, Kamara jana ilibidi achukue umeme. Ila waamuzi wakabalansi mechi. Ila haina shaka sisi tushashinda, tumechukua ubingwa. Sisi Simba tushawazoea kwa sababu ndani ya mwaka huu tumeweka rekodi. Tumechukua pointi 82, magoli 83. Ligi hii tokea ianze haijawahi kutokea vitu kama hivyo. Hii ni rekodi kubwa tumeenda kuiweka. Tumeenda kuweka, tumechukua baki tu baki mara nne. Mara nne hizi baki tu baki, tumemfunga Simba baki tu baki mara 5 ndani ya uongozi wa Mangungu. Hii nadhani historia hii itakuja kuvunjwa labda sisi tukishakuwa tayari tushakufa. Na sisi tunafurahi tumewapa somo Simba, tena mashabiki wao wale wenye vichwa vigumu. Kipindi cha usajili wanadanganywa, wanaambiwa wanasajiliwa vijana, kumbe wanasajiliwa wazee. Jana imeenda kuonekana vijana nani, wazee nani. Wale ndio tulikuwa tunaambiwa Kajenjere. Wale tulikuwa tunaambiwa na miaka 22, 23. Kweli ndio wale Kajenjere? Kama unakumbuka usajili, Simba kwa tuambia ameenda kusajili vijana 23, 22. Nikuulize Kajenjere, ndio wale? Kwa sababu watu wanashindwa hata kukimbia miguuni kama wamefunga mawe. Tuliwaambia huwezi ukapata pointi za mezani kama hujamkaba Pacome Zouzoua.
Lakini ukiangalia mfumo ulivyokuwa ukienda, Simba waliamua kuposti picha zao wakiwaonyesha kwamba wachezaji wamelala. Ina maana mechi ya dabi wao hawakuwa wakiiwazia, na ndio maana wachezaji walicheza chini ya kiwango kama vile ulivyoona.
Wewe ukiniambia Simba mechi ya dabi hajawazia, mimi siwezi kukukubalia. Simba aliko kitu alichokuwa anakifanya kuinyima Yanga mapato. Na labda niwaambie, Yanga si hatuangalii mapato, si tunaangalia kuwafunga Yanga, kuwafunga Simba. Kwa sababu Simba wamejificha, wao ndio wamesababisha mashabiki wao wasiende, ila sio sisi. Sisi Simba kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe utapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Hili tumepeleka fundisho. Kuna vishanshata wengi wanaisifia sifia Simba ambaye hawaijui Simba ilivyo, ndio tunawaonyesha hivi ndio Simba ilivyo. Na hii ndio Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko. Walidanganywa na wao wakaenda huko kukimbilia na kusifia baadhi ya wachezaji kuwa wamesajiliwa vijana, kumbe wamesajiliwa wazee. Wengine kila siku wananyoa vipara.
Lakini kwa upande wa Simba Hawajapoteza. Hata msimu ulivyokuwa unaanza wa 24-25 walisema kwamba wao wapo kwa ajili ya kuijenga timu na sio kwa ajili ya ushindani wa moja kwa moja. Na katika kuijenga kwao timu kuna matokeo mazuri ambayo waliyapata. Ukiangalia katika shirikisho walifanikiwa kufika mpaka fainali, japokuwa hawakupata ubingwa, hawakupata nafasi ya kuchukua kombe. Na ukirudi katika ligi pia wameshika nafasi ya pili, sio mbaya pia ye kwao.
Hili nataka nikujibu vizuri sana. Unaniambia Simba inajenga timu ina miaka mingapi? Simba imeanzishwa lini?
Ina miaka zaidi ya 80.
Simba ina karibuni miaka 82. Sasa kama Simba anajenga timu, sawa, na Mbeya City atajenga nini? Hii ni propaganda za viongozi wa Simba kwenda kuagea mashabiki wao, na mashabiki wao walikuwa na akili finyu, wanashika kichwani. Huwezi ukaenda kujenga timu ina miaka 82. Unajengaje timu ina miaka 82?
Baada ya
Nasoro anasema bana, kipato kinaleta majivuno. Mashabiki ni wengi kweli hapa stesheni, lakini wote wanakusikiliza wewe. Ongea unavyotaka wewe, kwa sababu tayari umepata. Lakini tuambie, jana Simba walikuwa bora maeneo gani katikati ya uwanja?
Simba sijaona bora sehemu yoyote, kwa sababu Simba amekamatwa mchezo mwanzo mwisho. Ubora unaupata wapi? Wamezidiwa kila kitu. Pole position wamezidi Yanga, shoot on target wamezidi Yanga, no target wamezidi Yanga, kona wamezidi Yanga, kupiga pasi Yanga. Sasa unaona ubora wapi? Mimi nataka nikuulizeni kitu kimoja. Tuliambiwa sisi hatuwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Jana alicheza hajacheza?
alicheza.
Alivaa namba ngapi? Maana mimi sijamuona uwanjani. Alivaa namba ngapi?
Alionekana bwana.
Alikuwepo? Mimi sijamuona. Sababu maana tuliambiwa sisi hatuwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Alikuwepo
She wangu, nilikwambia Simba hawezi kugoma mechi. Simba ukimnunulia chips na kuku anakuja.
Simba.
Simba hawezi kugoma mechi. Simba ukimnunulia chips na kuku anakuja. Ndio maana umeona jana amegoma goma, amekuja. Alipokuja akaja akachukua mbili zake. Kaondoka, waende tena wafanye usajili tena, waambie tena ndugu zao wanasajili vijana, kumbe wanasajili wazee. Na sisi tunawaambia wakienda tena kufanya usajili wa hovyo watakuja kuumia, kwa sababu Yanga ya mwakani ni bora kuliko hii.
Sasa wakati tunazungumza hapa mamia ya watu wanatutazama, lakini pia tungependa pia wasizungumze watu wa Yanga peke yake, tuwapate na watu wa Simba na wenyewe tuwasikie na wenyewe maoni yao, kwa sababu timu zilikuwa ziko mbili. Tuendelee NASORO.
Kama wapo watakuja, kama wana cha kuongea, kwa sababu kapigwa mara tano, ubingwa watu wamechukua mikononi mwake. Kama hivyo Simba mwambie aje, si hatumkatazi.
Tuzungumzie ubora wa mwalimu Fadlu Davids kwa namna ambavyo umemtazama.